Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku njema hii tena ambayo Bwana ametupatia kwa kipindi chetu cha madhabahu ya maombi katika siku hii ya leo kutokea hapa ENCC Mji wa Bwana. Mji wa Bwana uko Mbezi kwa Msuguri, na kwa uelekeo wake ni kama unatokea mjini Dar es Salaam unaelekea Morogoro, utapita kituo cha Kimara, utapita kituo kinachoitwa Temboni, kituo kinachofuata ni Mbezi kwa Msuguri. Utateremka hapo na utarudi nyuma kidogo, utafuata barabara inayoelekea St. Anne Academy, na baada ya kuvuka roundabout moja mbele kidogo utaona kibao kimeandikwa ENCC Mji wa Bwana, na hapo utapandisha mlima kidogo tu utakuwa umefika ENCC Mji wa Bwana. Hapa ndipo tunapoendelea na madhabahu hii ya maombi kila siku pamoja na siku hii ya leo. Mimi ni ndugu yako Tito Mgweno nitakayekuletea kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Basi tumuombe Mungu kabla hatujaanza kipindi hiki, halafu tuende moja kwa moja. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa kipindi hiki ulichotupatia tena katika siku hii ya leo cha madhabahu ya maombi. Tunaomba mkono wako ukapate kuwa pamoja nasi tangu tunapoanza kipindi hiki hata kitakapofika mwisho wake. Utukufu wako ukapate kuwa pamoja nasi na matendo yako makuu ya ajabu yakapate kutendeka katika kipindi hiki cha siku ya leo. Mkono wako ukapate kutushika na ajabu zako zikapate kuonekana katikati yetu. Tunajiweka mikononi mwako, ni katika jina la uweza la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nataka kuongea kwa kifupi kabla hatujaingia katika maombi yetu ya siku ya leo kuhusu Bwana atakuthibitisha. Ni yeye Bwana awezaye kukuthibitisha wewe katika maisha yako, na tutasoma maandiko yafuatayo katika siku hii ya leo. Tusome Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6, halafu nitaruka nitasoma mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Lakini kama itakupendeza unaweza ukasoma hiyo sura nzima, utaelewa kwa uwepesi zaidi jinsi Bwana anavyoweza kukuthibitisha. Bwana ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda ukakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nitasoma mstari wa 14 mpaka wa 20, taruka pale kidogo. Ndipo Yehazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kutupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana wala vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana.
Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akisema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Maisha yake Yehoshafati aliposikia jambo hili aliogopa sana. Kama mwanadamu yeyote anapoletewa taarifa ambazo si njema, taarifa za kutisha, taarifa ambazo zinashtua moyo, ni lazima ataogopa. Na ndivyo ilivyotokea kwa Yehoshafati. Hakuwa na utulivu pale ambapo amesikia kwamba kila kitu kinakwenda kuharibiwa, hasa anaposikia taarifa hizi kwamba kuna mataifa matatu wote wanakuja kupigana na Yuda kwa wakati huo huo, na Yuda yuko peke yake na anajua kwamba hana nguvu za kuwatosha kuwashinda wale mataifa mengine. Kwa hiyo kama mwanadamu aliogopa, na hiyo ndiyo kawaida. Lakini mstari wa 14 ambapo tumesoma, kuna huyu mtumishi wa Mungu aitwaye Yehazieli akasema mambo matatu ambayo ni ya msingi sana, ambayo nataka tuyabebe katika kipindi hiki cha madhabahu ya maombi katika siku ya leo. Kwamba jambo la kwanza alisema, msiogope. Bwana anasema naye kwamba hata kama wanakuja mataifa matatu kupigana na sisi, Bwana anasema msiogope. Msiogope. Hata kama jambo linatisha kwa kiwango gani, mataifa matatu wanapigana na sisi taifa moja, lakini msiogope. Jambo la pili anasema msifadhaike, msifadhaike. Jitieni moyo tu, hiki kitapita nacho, Bwana atatupigania, kwa hiyo msifadhaike. Na jambo la tatu anasema kwamba hii vita sio yetu, vita ni ya Bwana Mungu mwenyewe. Bwana Mungu mwenyewe ndiye anayekwenda kupigana vita hii. Kwa hiyo sisi tusiogope, sisi tusifadhaike, kwa kuwa Bwana anakwenda kutupigania katika vita hii. Kila tunapopambana, kila tunapokwenda katika vita, tunapopambana, kama tunapambana wenyewe, uwezekano wa kushindwa ni mkubwa sana. Lakini kama Bwana Mungu wetu anakuwa pamoja nasi na anapigana upande wetu, anapigana upande wetu, hiyo vita itakuwa nyepesi kwetu, ni lazima tutashinda. Na kinachotakiwa pale ni kufuata tu maelekezo. Wakati mwingine maelekezo yanaweza kuonekana kama ni ya kitoto kitoto hivi, yasiyo na maana, lakini kwa sababu Mungu ndiyo amesema hayo maelekezo, Mungu mwenyewe ataingilia kati kwa maelekezo hayo, na ndiyo atakwenda kutenda ule ukombozi ambao Mungu mwenyewe anaukusudia utendeke. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anasema kwamba hamtahitaji nyinyi kupambana. Hata kama wanakuja mataifa wale matatu wanataka kupigana na nyinyi, lakini nyinyi hamtapambana. Nyinyi hamtapambana. Sasa kama hatupambani tunafanyaje? Mataifa wanakuja, wana kila aina ya silaha, lakini Bwana ndiyo amesema hamtahitaji kupigana vita hii. Anasema nyinyi simameni tu, simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa ni kutii maelekezo. Wao wanakuja na silaha, wanakuja na mikuki, wanakuja na ngao, wanakuja wakiwa wamejipanga katika kila aina ya silaha ili kupambana na sisi. Lakini tufuate maelekezo ya Mungu anachosema, ili Bwana aweze kututhibitisha, aweze kuwa upande wetu. Na Bwana aliichukua vita hii akapigana mwenyewe. Haikujalisha kwamba wamekuja mataifa mengi na sisi tuko peke yetu, lakini katika jambo lile Bwana alipigana vita ile mwenyewe. Na mstari wa 20 anasema, waaminini hao watumishi wa Bwana ndivyo mtakavyothibitika. Tunatakiwa tumuamini, tuwaamini watumishi wake ili tuweze kuthibitika, ili tuweze kukaa katika kile kiwango ambacho Bwana anataka, ili aweze kututhibitisha mwenyewe, ili aweze kututhibitisha mwenyewe. Lazima tufuate yale maelekezo ambayo Mungu anatupa ili aweze kututhibitisha. Sasa nini kinatokea wakati Mungu anatuthibitisha? Ni nini kinatokea? Kinachotokea nitasema kimoja tu.
Nitasema kimoja kwa leo. Kunakuwa na mlango ulio wazi wa kusonga mbele. Tunapothibitishwa kunakuwa na mlango wazi wa kusonga mbele. Kunakuwa na mlango uliofunguka wa kusonga mbele. Kile kinachokufanya wewe udumae, kile kinachokufanya wewe uwe duni, kile kinachokufanya wewe usiendelee mbele, kile kinachokufanya wewe usikae sawasawa ni kwa sababu tu hujathibitishwa na Bwana. Lakini Bwana anapokuthibitisha anakutengenezea na ule mlango ulio wazi wa kwenda mbele. Mungu amechukua vita yetu. Ukisoma Kutoka sura ya 14 mstari wa 15, utasoma kwa wakati wako. Anasema kwamba, utaona ule mstari unasema kwamba Mungu anasema endeleeni mbele. Anasema endeleeni mbele. Wakati huo kulikuwa na jambo limetokea kwa Israeli. Israeli wameondoka Misri, wameondoka kwa kishindo, mkono wa Mungu umewatetea, umewathibitisha. Musa analichukua taifa zima la Israeli, wanaondoka kuelekea Kanani. Wanafika mahali pana bahari. Ile bahari ya Shamu mbele iko mbele yao, kushoto na kulia kuna milima. Hakuna namna ya kwenda. Wanapoangalia nyuma, jeshi la Farao linakuja. Hapo Mungu anasema endelea mbele. Musa, usinililie mimi, wewe endelea mbele. Kibinadamu unaweza kusema kwamba niendelee mbele wapi? Niende wapi? Hakuna pa kwenda kwa sababu kushoto na kulia kuna milima, nyuma kuna hilo jeshi kubwa la Farao linakuja, mbele kuna bahari, tunakwenda wapi? Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba Mungu anaweza kutoa maelekezo ambayo ni kama hayaeleweki hivi, ni kama hayana maana. Anasema endelea mbele, mbele kuna bahari, tunakwenda wapi? Lakini huko Mungu ndio anataka tuende, kwa sababu yeye ndiye anayekwenda kututengenezea njia pale pasipo na njia. Anasema nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wana wa Israeli kutii ile sauti ya kwenda mbele, Mungu aliwatengenezea ukombozi. Hapo walipopita Israeli, hapo wanapopita Israeli, hapo ndipo wanapozama wa Misri na Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutii maelekezo, Mungu anakwenda kututhibitisha hata katika kipindi hiki kifupi cha siku ya leo. Wewe mtazamaji wangu unayetazama pale ulipo nyumbani kwako katika television hii ya Hebron, Mungu atakwenda kukuthibitisha katika siku hii ya leo kwamba Mungu anakwenda kukuonekania kwa sababu utatii tu kile anachosema wewe ufanye. Hicho ndicho kitakachokwenda kukuthibitisha. Kile atakachokuelekeza, kile anachokwenda kukuomba wewe ufanye, anachokutaka wewe ufanye. Ukifanya hicho, Mungu yuko tayari kukuthibitisha. Na Musa na Israeli wanapopita pale katika bahari ile, ushindi mkuu unapowatokea, ndipo kile kicheko cha Israeli kinakuwa kikubwa zaidi, na lile jeshi lote la Misri linapozama, kilio kinaongezeka zaidi kule Misri, kwa sababu waliacha kilio kingine cha wazaliwa wa kwanza, wanakutana na kilio kingine cha jeshi lote kuzama katika maji, kwa sababu Mungu alikuwa akiwathibitisha watu wake katika safari ile ya kuwatoa Israeli Misri kuelekea Kanani. Katika muda huu wa siku hii ya leo, nataka twende tukamuombe Mungu kwa pamoja. Sisi tulioko hapa na wewe ndugu yetu unayetutazama pale uliojiweka tayari kuendelea na maombi haya pamoja nasi. Tunataka tuombe Mungu aweze kututhibitisha katika siku hii ya leo, katika kipindi hiki cha madhabahu ya maombi katika siku hii ya leo. Usiondoke hapo katika televisheni yako. Nataka tuombe kwa pamoja sisi na wewe, na tunakwenda kuomba katika muda huu yale ambayo sisi tutakwenda kuomba mahali hapa, na wewe jiungamanishe pamoja nasi hapo ulipo, na Mungu yuko tayari kukuthibitisha pamoja nasi katika siku hii ya leo. Naomba tusimame, tuchukue muda huu twende tukamuite Mungu wetu. Tumeona pale Israeli wanapoendelea mbele, ule mlango unawafungukia na safari yao inakuwa ya salama, kwa sababu Mungu amewapa mlango ulio wazi, mlango ulio wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumwomba Mungu katika kipindi hiki cha madhabahu ya maombi siku ya leo.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako pale ulipo. Twende tukaombe Mungu kwa pamoja katika siku hii ya leo. Tamka pamoja nami: E Bwana, E Bwana, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Weka kiti chako cha enzi katika maisha yetu, katika maisha yangu binafsi, katika familia zetu, katika kanisa lako, katika miji yetu, katika taifa letu. Tawala falme zote katika kila eneo, kila goti lipigwe, kila goti lipigwe mbele zako. Sanamu zote zivunjwe, sanamu zote zimezwe, ardhi itutumikie, manabii wa uongo watiishwe, na jina lako Yesu liinuliwe, na jina lako Yesu liinuliwe. Nenda kamuombe Mungu kwamba ufalme wake ujengeke katika maisha yetu, ufalme wake uje katika maisha yetu katika siku hii ya leo. Twende mbele za Bwana tuombe kwa pamoja kwamba ufalme wa Mungu ujengwe katika maisha yetu katika kuanzia siku hii ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha madhabahu ya maombi katika siku hii ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, tunajiachilia mikononi mwako. Wema na fadhili zako vikaendelee kuonekana katikati yetu. Utukufu wako ukapate kuonekana katikati yetu. Jina lako lenye uweza, jina lako lenye nguvu, jina lako lenye mamlaka, jina lako lenye utukufu likapate kutenda kazi njema katikati yetu katika siku hii ya leo, katika madhabahu hii ya maombi, katika madhabahu hii ya maombi, sisi tukiwa hapa na wote wanaotufuatilia katika television zao, mkono wako ukapate kuwa pamoja nao, mkono wako ukapate kuwa pamoja nao, utukufu wako ukaonekane kwao, jina lako likatukuzwe katikati yao. Weka kiti chako cha enzi, weka kiti chako cha enzi katika maisha yetu. Maisha yetu yatawaliwe na kiti chako cha enzi. Maisha yako yatawaliwe katika na kiti chako cha enzi, na jina lako likathibitike, likatuthibitishe, likatuthibitishe, jina lako likatuthibitishe, jina lako likatuthibitishe, jina lako likatuthibitishe. Uweza wako ukaonekane katikati yetu, e Bwana, na matendo yako makuu yakatendeke katikati yetu, na uweza na nguvu zako, e Bwana, zisitupungukie. Wema wako na fadhili zako vikathibitishe maisha yetu, vikayathibitishe maisha yetu, vikayathibitishe maisha yetu, vikayathibitishe maisha yetu. Uweza wako na ajabu zako, e Bwana, zikaonekane katikati yetu, zikaonekane katikati yetu. Hakika tukauone mkono wako, tukauone uweza wako, tukaone nguvu zako zikitenda kazi njema katikati yetu. Ukuu wako ukaonekane, na kila sanamu zikavunjwe, na kila sanamu zikavunjwe, na kila sanamu zikaharibiwe, na kila sanamu zikabomolewe, bali kiti chako cha enzi, e Bwana, kikawe kikuu katika maisha yetu, kikawe kikuu katika maisha yetu, kikawe kikuu katika maisha yetu, kikatawale maisha yetu, kikayajenge maisha yetu, kikayainue maisha yetu, kikayainue maisha yetu, na utukufu wako ukapate kuonekana katikati yetu, na jina lako lenye uweza likatende kazi njema katikati yetu. Hakika tukauone mkono wako ukitenda kazi njema, kiti chako cha enzi kikiwa juu ya maisha yetu, na matendo yako makuu yakionekana katikati yetu. Tukauone wema wako, tukauone wema wako. Twende tukamwombe Mungu, Mungu aweze kuonekana katikati yetu, na tuweze kumwamini Mungu hata katika yale ambayo anatupa maelekezo. Wakati mwingine yanaonekana ni kama mambo ya chini yasiyofaa. Hapa Yehoshafati anapewa maelekezo kwamba waambie Hawa watu wangu wasimame tu, wajipange, wasimame, halafu mimi nitapigana. Vita inakuja, wanasimama, wanajipanga na wanashinda vita ile kwa sababu ya kutii maelekezo. Hebu twende tukamwambie Mungu katika siku hii ya leo, katika madhabahu hii ya maombi, kwamba atupe imani ya kumwamini Mungu katika kila jambo analotupa maelekezo kulifanya. Twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya maelekezo unayotupa. Baba, tupe kukuamini wewe na kutii maelekezo, kila maelekezo unayotupa. Wakati mwingine yanaweza yakaonekana kama hayafai, wakati mwingine yanaweza yakaonekana kama si maelekezo yatokayo kwako, lakini Bwana, tunakusihi mkono wako ukapate kuwa pamoja nasi. Tupe kukuamini, tupe kukuamini, tupe kukuamini Bwana, kwa kila jambo unalotupa maelekezo, ili uweze kututhibitisha, ili uweze kututhibitisha, ili uweze kututhibitisha, ili uweze kututhibitisha. Tupe kukuamini, tupe kukuamini katika kila maelekezo unayotoa, tuweze kuyatii, tuweze kuyaheshimu, tuweze kuyashika, tuweze kuyafanya, ili tuweze kuuona huo mkono wako ukituthibitisha, tuweze kuuona mkono wako ukituthibitisha katika jina la Yesu Kristo. Matendo makuu yakaonekane katikati yetu, na matendo yako makuu yakaonekane katikati yetu, na matendo yako makuu yakaonekane katikati yetu. Tukauone mkono wako, tukauone wema wako, tukazione fadhili zako, tukazione ajabu zako kupitia yale unayotuagiza kuyafanya, kupitia yale unayotuagiza kuyafanya. Tukauone mkono wako, tukauone mkono wako, tukakuamini wewe na tukauone mkono wako, na tukaone kuthibitishwa, tukaone kuthibitishwa, tukaone kuthibitishwa. Baba, tupe kuyatii, tupe kuyaheshimu, tupe kuyaona matendo yako makuu kupitia maelekezo unayotupa e Bwana. Hakika tukauone mkono wako, tukazione nguvu zako, tukaone ajabu zako, tukayaone matendo yako makuu, kwamba Bwana umeyatenda kwetu sawasawa na mapenzi yako, na jina lako likapate kutukuzwa, na jina lako likapate kutukuzwa, na jina lako likapate kutukuzwa, na ajabu zako zikapate kuonekana katikati yetu, na wema wako na fadhili zako visipungue katikati yetu. Hakika tukakuone e Mungu wetu ukitutendea sawasawa na mapenzi yako. Tupe kukuamini, tupe kukuamini bila kusitasita, tupe kukuamini bila kusitasita, tupe kukuamini bila kusitasita, na mkono wako ukapate kututendea yale ya ajabu zako e Bwana. Hakika tukakuone wewe ukitutendea sawasawa na mapenzi yako e Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu, kwa maana waenda kututendea sawasawa na mapenzi yako, na jina lako laenda kutukuzwa, kwa maana waenda kututhibitisha e Mungu wetu. Pokea wewe sifa na utukufu, pokea wewe sifa na utukufu. Twende tukasimame kinyume na kila nguvu na kila roho zinazozuia watu wasimtii Bwana, watu wasimtii Bwana. Twende kinyume na kila roho ambayo inasababisha watu wasimtii Bwana, inayowazuia watu wasimtii Mungu ili waweze kuthibitishwa. Wakati mwingine Mungu anatamani kututhibitisha, lakini anapoona hatutendi kile anachotuagiza, kwake inakuwa ngumu kututhibitisha. Lakini twende mbele za Mungu katika siku hii ya leo, katika madhabahu hii ya maombi, kwamba tumuombe Mungu akapate kuondoa kila roho inayofanya watu wasimtii Mungu ili waweze kuthibitishwa. Kila nguvu inayofanya watu wasimtii Mungu waweze kuthibitishwa, hiyo roho hilo jambo likapate kuondoka katika maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana. Baba, tunasimama kinyume, tunasimama kinyume, tunasimama kinyume na kila nguvu, tunasimama kinyume na kila roho, tunasimama kinyume na kila manuizo yanayozuia watu wasikutii wewe Bwana Mungu, watu wasikutii wewe Mungu wetu. Kila roho, kila roho, kila nguvu inayozuia Inayofanya watu wasikutii wewe Mungu, inayofanya watu wasikutii wewe Mungu, inayozuia watu wasikutii, inayofanya watu wasikuheshimu, inayofanya watu wasiende katika maagizo yako, tunaivunja, tunaiharibu, tunaiteketeza katika kipindi hiki cha madhabahu ya maombi siku hii ya leo. Hiyo nguvu inayozuia watu wasikutii, watu wasikuheshimu, watu wasiwe na mapenzi na wewe Mungu wetu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nguvu hizo, roho hiyo ikavunjwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu hiyo, roho hizo zikavunjwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu hizo na roho hizo zikavunjwe katika jina la Yesu Kristo. Katika siku hii ya leo, katika madhabahu hii ya maombi, katika madhabahu hii ya maombi siku hii ya leo, kila nguvu, kila roho inayozuia watu wasitii maagizo yako e Bwana, hiyo roho na hiyo nguvu ivunjwe, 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 iharibiwe, iharibiwe, ibomolewe, isambaratishwe katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila nguvu, kila nguvu iharibiwe, ivunjwe, iharibiwe, ivunjwe, iharibiwe, ivunjwe katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana uweze kuthibitika, uweze kututhibitisha Baba, tuweze kufuata yale maagizo yako na maelekezo yako, ili uweze kututhibitisha Baba yetu na Mungu wetu. Uweza wako na nguvu zako vikaonekane kwetu, vikaonekane kwa wasikilizaji na watazamaji hawa. Ukuu wako ukaonekane kwao, jina lako likaonekane kwao, ajabu zako zikaonekane kwao, kwamba umevunja, kwamba umeharibu, kwamba umebomoa kila hizo nguvu, kila ngome zinazozuia watu wako wasitii maelekezo yako, ili uweze kuwathibitisha. Nguvu hizo, nguvu hizo zikavunjwe katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako tu e Bwana ukaonekane katikati yetu, ukaonekane katikati yetu, ukaonekane katikati yetu, ukaonekane katikati yetu. Uweza wako na nguvu zako vikaonekane katikati yetu, na utukufu wako e Mungu wetu ukatende kazi njema katikati yetu. Hakika tukauone mkono wako e Bwana ukitenda kazi njema katikati yetu, na ukaweze kututhibitisha e Bwana. Upokee sifa na uweza. Twende tukaharibu kila laana inayotokana na kuabudu sanamu, kila laana inayotokana na kuabudu sanamu. Twende tukaivunje hiyo laana. Twende tukavunje hiyo ibada ya sanamu inayoleta laana. Watu wanaabudu sanamu, wanaabudu vitu ambavyo si Mungu, na jambo hilo linafanya laana iwepo. Sasa twende tukavunje kila laana inayotokana na ibada za sanamu zinazoabudiwa. Wakati mwingine zimeabudiwa tangu vizazi na vizazi, lakini imefika wakati wetu sasa tuzivunje na kuziharibu, ili mkono wa Mungu uweze kutawala na kututhibitisha, ili mkono wa Mungu uweze kututawala na kututhibitisha. Hebu twende mbele za Mungu katika madhabahu hii ya maombi saa hii. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, tunavunja kila laana inayotokana na ibada za sanamu. Tunavunja kila laana inayotokana na ibada za sanamu, inayotokana na kuabudu sanamu. Wakati mwingine sanamu hizo zimeabudiwa vizazi na vizazi. Wakati mwingine sanamu hizo zimeabudiwa tangu miaka mingi imepita. Lakini Baba, siku hii ya leo tunakataa hiyo laana, tunaivunja hiyo laana, tunaiharibu hiyo laana katika madhabahu hii ya maombi, katika madhabahu hii ya maombi, katika madhabahu hii ya maombi, katika madhabahu hii ya maombi. Katika siku ya leo tunakataa, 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 tunaikataa hiyo laana, tunaikataa hiyo laana, tunaikataa hiyo laana ya kuabudu sanamu.
ya kuabudu sanamu, ya kuabudu vitu visivyo Mungu, ya kuabudu vitu visivyo Mungu, ya kuviabudu vitu visivyo Mungu. Baba, tunakataa hiyo laana. Tumeamua tukuabudu wewe Mungu wetu na uweze kututhibitisha. Tumeamua kukuabudu wewe Mungu wetu, uweze kututhibitisha. Baba, tumekataa kuabudu hiyo sanamu, kuabudu hizo sanamu. Tumekataa hizo laana, tumekataa hizo laana za kuabudu vitu visivyo Mungu. Tumekataa hizo laana za kuabudu vitu visivyo Mungu. Tumekataa kuabudu vitu visivyo Mungu. Tumeamua kukuabudu wewe Mungu wa kweli, Mungu wetu Jehova, Mungu wetu Jehova, Mungu uwezaye kututhibitisha, Mungu uwezaye kutuinua, Mungu uwezaye kutenda mambo makuu, Mungu uwezaye kutenda mambo ya ajabu. Tumeamua kukuabudu wewe peke yako. Hakika jina lako na litukuzwe. Hakika jina lako na litukuzwe. Hakika tumeamua kulitukuza jina lako, tumeamua kuliabudu jina lako, tumeamua kuliinua jina lako, tumeamua kulipa sifa jina lako, tumeamua kulipa heshima jina lako, tumeamua kulipa utukufu jina lako, tumeamua kukusifu wewe uliye Mungu wa kweli peke yako, peke yako, peke yako, uweze kutenda matendo yako ya ajabu katika maisha yetu, uweze kuonekana katika maisha yetu, uweze kuonekana katika maisha yetu, na jina lako peke yako liweze kutukuzwa, na jina lako peke yako liweze kutukuzwa, na jina lako peke yako liweze kutukuzwa. Utukufu wako ukaonekane katikati yetu, na matendo yako makuu yakaonekane katikati yetu. Hakika tukakuone wewe uliye Mungu ukitenda kazi njema katikati yetu. Ukatende kazi njema katikati yetu, ukatende kazi njema katikati yetu, tukauone wema wako katikati yetu, jina lako likatukuzwe na ajabu zako zikaonekane katikati yetu, wema na fadhili zako visitupungukie. Asante Mungu wetu. Mwambie Mungu katika madhabahu hii ya maombi siku ya leo kwamba Mungu anyamazishe kimya kila anayekuvizia, kila anayekuandama, kila anayevizia watu wa jamii yako, kila anayevizia watu wa nyumba yako kwa lengo tu la kulipiza kisasi, kila anayevizia, kila anayevizia, kila anayevizia watu wa nyumbani mwako, watu wa jamii yako, watu wa familia, watoto wako, mume wako, mke wako, nenda kamwambie Mungu anyamazishe, anyamazishe kimya hiyo roho, hao watu, hao watu wanaovizia, hao watu wasio na Mungu wanaovizia ili tu kulipiza kisasi. Nenda kanyamazishe katika madhabahu hii ya maombi siku ya leo. Twende tukanyamazishe kila anayekuvizia, kila anayevizia watu wa jamii yako katika madhabahu hii ya maombi, wanyamazishwe wao katika siku hii ya leo. Twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako Bwana Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ajabu zako ni za vizazi hata vizazi. Waweza kuzivunja, waweza kuziharibu, waweza kuziteketeza, waweza kuziangamiza kila nguvu zinazovizia ili kulipiza kisasi. Katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba nguvu zako zinyamazishe kimya, zinyamazishe kimya, zinyamazishe kimya, zinyamazishe kimya, zinyamazishe kimya kila anayetamani kutuvizia ili alipize kisasi, kila anayetamani kutuandama kwa lengo la kulipiza kisasi, anyamazishwe kimya, anyamazishe kimya, anyamazishwe kimya, anyamazishwe kimya. Baba, yawezekana tumeharibu kazi zao za uovu, yawezekana kazi zao za uovu zimeharibiwa, yawezekana kazi zao za giza zimevunjwa, yawezekana kazi zao za kiibilisi zimevunjwa, yawezekana tumevunja kazi za ibilisi katika maisha yao. Wanatamani kuinuka kinyume chako, kinyume chetu, waweze kulipiza kisasi. Tunavunja Kila hila za uovu Baba, tukikusihi unyamazishe kimya, unyamazishe kimya, unyamazishe kimya, unyamazishe kimya kila kinachotamani kuinuka ili kivunje, kiharibu, kilipize kisasi maisha yetu. Tunaomba e Bwana ukinyamazishe kimya katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nyamazisha kimya, nyamazisha kimya kila hila za uovu zikanyamaze kimya katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hazina nafasi hizo nguvu, hazina nafasi hizo hila za uovu, hazina nafasi hizo kazi za giza, hazina nafasi hizo kazi za uovu, hazina nafasi hizo nguvu za giza, hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Zinakwenda kunyamazishwa kimya, zinakwenda kunyamazishwa kimya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, zinyamazishe kimya, zitiishe chini ya mkono wako ulio hodari, zitiishe chini ya mkono wako ulio hodari kila hila za uovu na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Hazina nafasi, hazina nafasi, hazina nafasi. Utukufu wako tu ukatamalaki, e Mungu wetu, utukufu wako ukatamalaki, e Mungu wetu, jina lako lipate kutukuzwa. Vunja kila roho ya kuchanganyikiwa, vunja kila roho ya kuchanganyikiwa inayotamani kukushambulia, na ujiwekee ukigo wa damu ya Yesu. Vunja kila hiyo roho ya kuchanganyikiwa. Shetani anatamani kuleta hiyo roho ya kuchanganyikiwa, ufanye mambo yasiyo sawasawa, ufanye mambo ambayo yatakukosesha hata kuwa na ushirika na wengine, hata kuwa na ushirika na Mungu unapochanganyikiwa. Lakini vunja hiyo roho kwanza, halafu kisha ujiwekee uwigo wa damu ya Yesu ukakuzunguke. Katika madhabahu hii ya maombi siku ya leo, twende tukavunje hiyo roho ya kuchanganyikiwa, halafu tumuombe Mungu atuzungushie huo ukigo wa damu ya Yesu Kristo ukatuzunguke katika maisha yetu. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, tunavunja kila roho ya kuchanganyikiwa, tunaharibu kila roho ya kuchanganyikiwa, roho ambazo zinapoingia katika maisha ya watu zinawafanya wafanye vile ambavyo hawataki kufanya, vinawafanya wafanye kitu ambacho si sahihi, vinatufanya tufanye vitu ambavyo wakati mwingine tunaona kwetu ni kama sawa, lakini haviko sawa. Katika jina la Yesu Kristo tunabomoa, tunaharibu, tunatiisha kila roho ya kuchanganyikiwa ikatoweke katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hiyo nguvu, hiyo roho ya kuchanganyikiwa ikatoweke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kuchanganyikiwa ikatoweke katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kuchanganyikiwa, hiyo roho ya kuchanganyikiwa ikatoweke katika jina la uweza la Yesu Kristo, ikatoweke katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mkono wako e Bwana ukaitoweshe, mkono wako e Bwana ukaitoweshe, nguvu zako e Bwana ukaitoweshe, kwa nguvu zako e Bwana ukaitoweshe, ukaitoweshe roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kukosa maamuzi yaliyo sahihi, roho ya kufanya maamuzi yasiyo sahihi, roho ambayo inatupelekea kwenda kinyume na mapenzi yako, kwenda mahali ambapo si sawa, kwenda mahali ambapo si sawa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Huko kuchanganyikiwa katika madhabahu hii ya maombi, katika muda huu, katika saa hii, tunaikomesha, tunaitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Kila roho ya kuchanganyikiwa ikashindwe katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Roho ya kuchanganyikiwa ikashindwe, roho ya kuchanganyikiwa ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako e Bwana ukatuwekee Kila wigo wa damu ya Yesu ukatuzunguke, wigo wa damu ya Yesu ukatuzunguke, wigo wa damu ya Yesu ukazunguke familia yetu, wigo wa damu ya Yesu ukazunguke familia zetu, wigo wa damu ya Yesu ukazunguke watoto wetu, ukazunguke familia zetu, ukazunguke vyote vinavyotuhusu katika jina la Yesu Kristo. Wigo wa damu ya Yesu, wigo wa damu ya Yesu ukazunguke maisha yetu na vyote vinavyotuhusu, waume zetu, wake zetu, watoto wetu, familia zetu zikazungukwe na wigo wa damu ya Yesu, ukazungukwe na wigo wa damu ya Yesu. Wigo wa damu ya Yesu ukatuwekee ulinzi, wigo wa damu ya Yesu ukatuwekee ulinzi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wigo wa damu ya Yesu ukatuwekee ulinzi. Hakika tukauone mkono wako, tukauone mkono wako ukitenda kazi njema katikati yetu, tukauone mkono wako ukitenda kazi njema katikati yetu, na jina lako lenye uweza, e Bwana, likatende kazi njema katikati yetu, na jina lako e Bwana likatende kazi njema katikati yetu, ukatende kazi njema katikati yetu. Asante e Bwana. Tamka pamoja nami. E Bwana, natamka ya kwamba malango ya mji huu. Sasa waweza kuwa sisi tuko Dar es Salaam, tutatamka malango ya mji huu wa Dar es Salaam. Na mpendwa unayeendelea kutuangalia, wewe tamka malango ya huo mji wako ulipo. Bwana yuko tayari pia kukutendea sawa sawa na kile ambacho atatutendea sisi. Na wewe tamka lile lango la mji wako. E Bwana, natamka ya kwamba malango ya mji huu wa Dar es Salaam, malango ya mji huu wa Dar es Salaam na malango ya taifa hili la Tanzania yatafunguka kwa ajili yangu, yatafunguka kwa ajili ya kanisa lako, yatafunguka kwa ajili ya kanisa lako, na sauti yako itasikika kupitia sauti zetu, na sauti yako itasikika kupitia sauti zetu, katika jina la Yesu. Twende tukamwombe Bwana katika madhabahu hii kwamba sauti zetu, sauti ya Mungu isikike kupitia sauti zetu. Twende mbele za Bwana. E Mungu wetu, tunakushukuru kwamba Bwana umeweka vinywa, umetuwekea vinywa ili sauti yako inene kupitia sauti zetu. Na malango ya mji huu wa Dar es Salaam, e Bwana, unakwenda kuyafungua. Malango ya mji huu wa Dar es Salaam unakwenda kuyafungua, na sauti yako itasikika kupitia sauti zetu. Na malango ya mji huu wa Dar es Salaam yatasikika, yatafunguka na yatasikia sauti yako kupitia sauti zetu, kupitia sauti zetu. Baba, achilia uweza na nguvu, achilia uweza na nguvu zako kupitia sauti zetu ambazo wewe utatumia sauti zetu kwa ajili ya kufikisha mapenzi yako katika malango ya Dar es Salaam, katika malango ya Dar es Salaam. Utukufu wako utakwenda kutenda, ajabu zako zitaonekana, ukuu wako utadhihirika, jina lako litakwenda kutenda kazi njema. Ajabu zako e Bwana zitatendeka, ajabu zako e Bwana zitatendeka. Wema na fadhili zako e Mungu wetu hazitapungua katika Dar es Salaam na malango ya taifa hili na malango ya mji huu yatatutumikia, yatatutumikia. Malango ya mji huu, malango ya taifa hili yatatutumikia katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante e Bwana, pokea sifa na utukufu. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa hakika umetupatia nafasi hii Tuweze kuwa katika madhabahu hii ya maombi katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo zimetenda kazi njema katikati yetu. Jina lako litukuzwe na tunakupa sifa na utukufu kwa yote uliyotutendea kupitia maombi haya. Nasi tumeyapokea yote ambayo tumeyaomba, nayo yamekuwa yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, ni katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndugu mpendwa mtazamaji, kama una swali lolote, kama una jambo lolote unataka kutushirikisha au unataka kutupa ushuhuda wako, kuna namba zinazopita hapa katika skrini yako. Tumia namba yoyote ile kutupigia au kuandika ujumbe mfupi wa maneno, nasi tutakuwa tayari kukusikiliza. Mungu na akubariki. Shalom, shalom. Amen.